Mimi naitwa Mitaa wa Dereva Taxi Wanamara. Hapa nishazungumza nao, nishawasikia mwenendo wao na wanavyoelekea, nikapata nafasi kubwa ya hasara, faida kidogo. Sikupata kufurahi kwamba na uwezo wa kufanya biashara yenye hasara kubwa, faida ikawa kidogo, bali wenyewe sikuwaambia, nadhani nikaviweka ndani ya nafsi, nikasema nitaifanyia kazi. Sipolizana wao kufanya nao kazi. Barabara kama unavyoviona vile, miundombinu sio mizuri. Abiria akipanda kwenye gari anaita ile gari kakodi, starehe iendelee, hataki kunyanyaswa. AC ipigwe, mafuta yanatumika huku mmekaa. Starehe ya kwetu sisi na sisi tunasema wewe acha ule starehe na mimi nitakunyoa tukifika. Sasa matokeo yake unanyolewa wewe, yani unafika mjini kwa shilingi 6,000. Wakati sisi tushazoea tukitoka hapa hadi mjini 20,000, 15,000. Leo hii ije kampuni badala ituwezeshe inatuvuta shati kuturudisha nyuma, kukubaliana nayo kidogo ni ngumu. Yeye anatakiwa itoe elimu ya kutosha tuweze kukubaliana nayo. Kwa hiyo vishawishi vimekuwa vidogo vya hayo makampuni sisi kuielewa. Kwa 6,000 kutoka 15 mpaka 6,000 ni ngumu kidogo. Kwa hiyo kwa mimi binafsi naunga mkono kwa wenzangu wanaopinga, makampuni bado hayatoa dozi ya kutosha mpaka sisi tuweze kuielewa au kukubali na sisi kupeana hamasa wenyewe kwa wenyewe kama bwana, wakati uliopita umepita, sasa hivi tumeingia kwenye wakati mwingine wa digitali. Hii sasa sio digitali. Baada ya kwenda mbele sisi tunarudi nyuma kama mwendo wa mlevi, hatua mbili mbele, tatu nyuma.
Okay.
Masaa 4 hajafika anako kwenda. Ndio wanakotupeleka hao wenye makampuni hayo. Tulifurahi kuingia kwa makampuni, tulijua tutafanya kazi kisomi. Lakini sasa tunaona kama tunaburuzwa kama magunia, usomi haupo tena. Inakuwa sasa kama wamekaa kikao kuwanufaisha wateja, lakini wale wenye vitendea kazi hawajanufaishwa. Labda wangesema kwamba iwe kama tours fulani, gari za kwao, na sisi twende kama madereva, tupeleke vigezo vyetu, tuajiriwe. Maana kuajiriwa nadhani utakuwa unafahamu. Uwekwe mkataba wa mshahara mezani, tuambiwe kwa mwezi tutapewa shilingi fulani. Swala la mburuzo wewe usijali, wewe waendeshe wafike salama, mali zao zifike safi. Bei 6,000, 5,000. Sisi tunapata shilingi ngapi? Sisi kama kampuni tunajitosheleza. Ingekuwa ugomvi hamna, bodaboda angefurahi, bajaji angefurahi, taxi driver angefurahi, kampuni isinge.
Kwa jina naitwa Bakar Ramadhani Libui, ni mkazi wa Dar es Salaam, ni driver taxi. Huu usafiri uliokuja wa Uber, sio haba, usafiri unatutatiza sana. Kiukweli nitaka kujiunga na hii Uber, lakini kila ninaposikia maelezo ya wenzangu wanazidi kunyima nguvu. Kutokana siwezi kutoka hapa mjini kwenda mjini shilingi 3,000, eh? Gari natumia mafuta, gari natumia oil, naende 3,000, eh? Wakati kutoka hapa kwenda mjini mafuta kwenda kurudi ni lita moja, ni sawa shilingi hiyo shilingi 3,000, inakuwa mimi napata hasara, hamna ambavyo kitu, hamna ambavyo faida mimi napata, na kuwa nampandisha mteja mimi naumia. Kimtazamo kwa biashara hii kwetu sisi itakuwa ni ngumu sana. Kimimi labda, kwa mimi nilikuwa nina ombi kwamba at least wangefanya kama wenzao wanavyofanya wakina Mondo Drive, eh? Unafuata mtu mjini Masaki anaye 10,000 sio mbaya kuliko kutoka hapa umfuate mtu Masaki umpeleke mjini 6,000. Jamani, kiukweli kimtazamo hapana, mimi sitaweza kujiunga. Nitamani na juzi nitaka niende kashika simu lakini imenitatiza, sitoenda tena na sitaki tena kujiunga. Narudi mule mule kwenye ofisi yangu ya Mondo Drive mara 100 kuliko hii Uber. Asanteni, nimemaliza.
Mimi huu mtandao nimeshaanza kusikia. Of course ni leo nimeusikia huu mtandao, lakini kwa bei zao jinsi walizokuja nazo, hizo bei zinakuja kuua taxi. Kwa sababu kama hivi Ubungo ni shilingi 8,000, sawa? Ubungo bei ya mwisho ni shilingi 8,000. Lita mafuta ni shilingi ngapi? Taxi ziko za aina nyingi. Kuna gari zingine 6 inakula kilomita ngapi kwa lita moja? Uende Ubungo 8,000. Kwa kifupi, yani kuja kudidimiza tu taxi. Mimi yangu ndo. Kwa maoni yangu mimi, labda wangekaa na madereva taxi.